Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Halo, Bwana asifiwe tena na tena na tena na tena. Tuna kawaida ya Mungu kufanya tena, na kwa sababu tumeiona siku mpya nyingine tena, na kwa maana hiyo Mungu atafanya kwako tena, na wala haupasi kuogopa tena, ya kuwa yeye anaweza akaacha kufanya tena. Jiendelea kuendelea kumwangalia Mungu na kuendelea kuamini katika Mungu. Tumaini lako lisitayarishwe na mahali ambapo unakopita. Zaidi sana, endelea kuangalia uweza wa Mungu katika maisha ya kwako, ili apate yote kutendeka yale yote ambayo yeye ameyakusudia katika njia za kwako katika siku hii ya leo. Mimi nakukaribisha katika kipindi chetu cha Command Your Day. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi, ambaye ninayesikika kutokea hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, katika madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV. Naendelea kukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, na Mungu aendelee kukuhudumia ukiwa mahali mahali. Ufungue moyo wako na mbingu ziko tayari kukuhudumia ili upate kuweza kuendelea na kufanikiwa katika uso wa nchi kila itwapo leo. Ninakuomba kabla ya kuanza kipindi chetu hichi, tafadhali naomba tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya upendo wako mkubwa namna hii. Upendo huu ni upendo wa ajabu. Upendo huu ni upendo wenye nguvu. Upendo wa kutoa maisha yako kwa ajili ya maisha yetu. Ni upendo wa namna gani? Ni nani atakayekuwa tayari namna hii? Baba, tunanyenyekea na kupondeka mbele za uso wako. Tunasema asante kwa zawadi ya upendeleo ya maisha ambayo umetupa kila itwapo leo, e Bwana. Pamoja na changamoto, pamoja na mambo mengi yanayotokea katika uso wa nchi, bado e Bwana umeendelea kuwa pamoja nasi. Haujatuacha, haujatutupa, na fadhili zako zimeendelea kuonekana katikati ya maisha kwetu kila itwapo leo. Basi tunakusihi na tunakuomba mkono wako wenye nguvu na wenye rehema ukapate kuendelea kuwa pamoja nasi. Ibarikiwe ibada hii kwa ajili ya wengi ambao Bwana umewachagua wakapate kuweza kusikia ibada hii, Bwana, katika utukufu na heshima ya jina lako takatifu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuomba e Bwana upate kuwatembelea watoto wako sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, nitumie jinsi utakavyo sawasawa na neno lako, nitumie katika utukufu wako e Bwana, na kila mmoja anayekutana na ibada hii ikapate kubadilisha maisha yake na akapate kupokea sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Kitabu kile cha waraka ule wa tatu wa Yohana, sura ile ni ile ya kwanza, mstari ni ule wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana 1:2. Neno la Mungu linasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Moja ya kitu muhimu sana ambacho nataka nizungumze na mtu mmoja katika siku ya leo. Tuko katika zama ambazo wakati mwingine zimegubikwa na taarifa mbaya, na wakati mwingine kwa sababu tumeona kwa macho tunafikiri ya kwamba haviwezi kubadilika tena, na kwa maana hiyo tumeamua kuikatia tamaa. Mimi sijui nazungumza na nani, lakini wakati huu Mungu alionipa wa kuzungumza na wewe, neno hili ni la kwako, neno hili la matumaini kwa ajili ya kubadilisha yale mambo magumu ambayo umeyaona kwenye maisha kwako ya kila siku, ili uanze siku hii ukiwa na nguvu, ukiwa na positive energy ya kuendelekea yale mambo yako yote ambayo Mungu amekupa kuweza kuwa nayo. Anaposema mpenzi wako, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Rohoni ndiko kuliko ketishwa mambo mengi sana. Katika ulimwengu wa roho ndiko asili ya mambo yetu mengi yaliyo mema yanakoweza kuanzia. Unaposoma maandiko yanakuweza kukujulisha kwenye kile kitabu cha Sante Roho Mtakatifu, kile kitabu cha Ukisoma kile kitabu cha Efeso ile sura ya kwanza mstari wa 3, anasema atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Yesu Kristo, ndani yake Yesu Kristo. Atukuzwe, yani kimsingi ajulikane, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Yesu Kristo. Anasema hapa Yohana, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Kuna watu wameamua kujilimit kwenye mambo fulani ambayo wamefanikiwa imetosha. Na kwa maana hiyo naweza nikazungumza na mtu hapa ambaye anaamini kwamba imetosha, mahali ulipofika kwamba pametosha. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna maeneo mengine yanakusubiri kwa ajili ya kufanikiwa. Mungu anataka akufanikishe kwenye mambo yote, lakini pia kama haitoshi, anapokufanikisha katika mambo yote, uwe na afya. Hakuna raha yoyote ile katika mafanikio ikiwa ya kwamba bado unaendelea kutabika katika magonjwa, katika madhaifu, katika huzuni. Maana yangu ni nini? Mungu anapokupa baraka zake ndani ya Yesu Kristo, zinapokuja kwenye maisha yako katika wasaa huu na siku hii ya leo, zinakuja double double, zinakuja double double. Haijalishi umesubiri kwa muda gani, haijalishi umengoja kwa muda upi, lakini kile ninachokijua ya kwamba ukizingatia ndani ya moyo wako, yote yanawezekana kwake yeye anayeamini. Na kama unaamini, unaweza ukafanikiwa katika mambo yote katika siku hii ya leo, lakini pia na unaweza kuwa na afya kwenye maisha yako wako. Ninakuombea mtoto wa Mungu unayenisikiliza, siku hii isiwe siku ya hasara kwako. Siku hii isiwe siku ya kubahatisha kwako. Siku hii isiwe siku ya kawaida kwenye maisha ya kwako. Siku hii ikawe ni siku itakayoweka historia kwenye maisha ya kwako. Nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye amefika mahali ameacha kile anachokifanya. Amefika mahali kuna mambo ambayo umeamua kuyabagua, lakini wakati mwingine umeona ya kwamba haudeserve kuwa huko. Lakini niko hapa kwa ajili ya kukwambia kuna mambo makubwa mengi Mungu aliyoyaandaa mbele yako ambayo anakustahilisha kupitia msalaba wa kwake. Jambo la msingi kwenye maisha yako ni nini? Jambo la msingi kwenye maisha yako ni lazima uamini, ni lazima ufuatilie kile anachokisema na wewe useme, kile anachokizungumza na wewe uzungumze, kile ambacho Mungu amekisema na wewe uamini ya kwamba ni cha kwako na kitakuwa. Unaamini ya kwamba utafanikiwa katika mambo yote? Unaamini ya kwamba utakuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo? Kwa maana hiyo, imani yako itapokea kile ambacho Mungu amekisema katika neno lake. Kazi mojawapo ya neema ni kudhihirisha yale matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yetu, lakini hayatokei kwanza kabla hatujawa na imani. Imani ndiyo inayochota kile ambacho neema ya Mungu inachotoa. Mungu amesema na wewe katika siku ya leo, ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ni maombi yangu, baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho zilizoko ndani yake Yesu Kristo zitembee na maisha yako, zikae na kizazi chako, zikae na watu wa nyumbani kwako. Kwa maana hiyo, zing'ang'anie, ziatamie baraka mpaka ziweze kutokea kwenye maisha ya kwako. Sema amen, sema amen. Basi naomba mtoto wa Mungu unayenisikiliza, tupate wasaa wa kuomba. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako. Moyo wangu uko tayari kuhudumiwa na wewe, nafsi yangu iko tayari kuhudumiwa na wewe. Ninakuomba leo hii, kwa kadri neema yako jinsi ilivyo katika neno lako hili, ukanipe kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yangu ifanikiwavyo. Nisione kupungukiwa asubuhi, nisione kupungukiwa mchana, wala jioni wakati wa kurudi. Neema yako e Bwana ikapate kuniongeza, ikapate kunitangaza kila mahali popote nitakapokwenda. Niuone mkono wako wenye nguvu, nione rehema zako e Bwana, nione uweza wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Naamini na sadiki, nisaidie kutokuamini kwangu. Ninakuomba Baba yangu wa mbinguni ukanipe kufanikiwa katika mambo yote. Naamini ndiyo naweza kufanikiwa katika mambo yote, nafanikiwa katika mambo yote, na kuwa na afya kama vile roho yangu ifanikiwavyo. Asante Bwana Yesu kwa kunyosha mkono wako kwa ajili yangu. Ninaomba uendelee kunitendea yaliyo mema na maisha yangu yakapate kuwa sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba yangu kwa kuwa umenisikia kuomba kwangu tangu sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akutunze. Mungu wa neema yote aendelee kukuongoza kila mahali popote utakapokuwapo. Uendelee kuona kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Usisahau Waefeso 1 mstari wa 3, atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Zikatembee pamoja na wewe kila mahali utakapokwenda. Bwana akakudhihirishie mibaraka na afya ndani yako. Mungu akutunze. Endelea kufuatilia Command Your Day ya Chomoza ya Clouds TV, na Mungu wa mbinguni aendelee kukuonekania kila wakati. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi. Usiache kuendelea kunifuatilia kila wakati, kila siku. Pia tuko Instagram, unaweza ukafuatilia pia kwenye platform za kwangu Instagram, pia napatikana pale, lakini pia unaweza ukafuatilia kama ya kwamba unahitaji kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa namba 0677 96 86 04. Mungu wa mbinguni aendelee kukuonekania, usipungukiwe leo hii. Umuone Mungu katika mbaraka wa kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Shalom.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.